Maana tumekuja kumsifu Mtume na sote tuna imani Mtume amejawa na sifa nyingi, lakini sifa moja ambayo tunatakiwa tuondoke nayo. Mtume katika hadithi yake atuambia, la yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tuingie hapa katika hii hadithi. Hatakuwa muumini mmoja wenu, hatakuwa na imani mmoja wenu mpaka ampende ndugu yake kama namna anavyoipenda nafsi yake. Je, mapenzi haya yako? Ikiwa sisi tumpenda Mtume Muhammad, je, katika hadithi hii tumo ndani yake? Yako wapi mapenzi haya? Ya kwamba wewe umpende ndugu yako kama namna unavyoipenda nafsi yako. Na sisi leo tuna ile sifa ya al-anania, ubinafsi. Yani mtu ana choyo, kila mtu ajiona mimi ni mimi. Wapi yatakuwa kuna mapenzi kwa ndugu yako Muislamu? Leo ubinafsi ndio umetutawala, ubinafsi ndio umetumaliza katika maisha yetu. Na sisi tunatakiwa tuishi kama namna alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na watu hawa Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Wale ambao kwamba wanawapendelea ndugu zao wazuri kuliko hata nafsi zao, ingawa na wao pia ni wahitaji, lakini mapenzi yao ni makubwa kwa ndugu zao. Faulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu, hao ndio waliofanikiwa. Muhajirin na Ansar, Mtume Muhammad aliwajenga mapenzi kati yao. Nukta moja tu mimi nimalize nikae. Hebu tizama mahaba ya Muhajirin na Ansar. Subhanallah, soma tarikhi, waambiwa yale mapenzi yao walivyokuwa wakipendana, namna Mtume alivyowajenga mapenzi, ilifikia mahali swahaba ana wake watatu wanne, anamuona mwenzake hajaoa na sehemu ile hakuna mwanamke, anamuacha mke wake ili kusudi aolewe na ule mwenzake. Mahaba yalifikia hapo, yani mtu anaacha mke kwa sababu mwenzake hajaoa. Leo wewe una wake watatu wanne na wataka kumpokonya na mwenzako mke. Tuambiane kweli, leo wewe una wake watatu mpaka wanne hawakutoshi, na yule ndugu yako ambaye ana mke mmoja wataka wewe. Mahaba haya yako wapi? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.